Yes bana, story ambayo tunayo inatokea mbele, inatokea Unyamwezini bana, huko Marekani, ambayo tunayo story inayohusiana na bana Mr au Mnyamwezi mwenyewe Rick Ross kutokea huko Marekani, au sio bana? Sasa baada ya rapa 50 Cent kuweza kudai kuwa Rick Ross anaenda kufungua show ya bana Bow Wow au kwenye ziara ya Millennium Tour kwa kiasi cha dola bana 30,000 sasa na milioni 79.3 au so. Sasa kwamba hawezi hata kuuza tiketi, Rick Ross ameibuka na kumjibu kwa kejeli kinoma. Sasa anapanga kununua haki miliki za muziki wa 50 Cent au so bana. Sasa mbali na hilo, of course Rozay pia amehoji kuhusu mafanikio ya studio the film za G Unit, akifuatilia au akitilia shaka maendeleo ya milasi au miradi ya 50 Cent katika sekta hiyo. Rozay anasema 50 Cent ameshindwa kuendelea kabisa na hizo studio. Majibizano haya yanaendelea kuchochea moto zaidi issue ambayo au bifu la muda mrefu kati ya rappers hawa wawili. Sasa huyu hapa ni Rick Ross.
Masters. Who want your masters? I buy your masters. You better. I will buy your masters. You struggling making that G-Unit film studio out there in Louisiana where that cheapest land at. You thought you was going to be able to do it. You thought you was going to be able to get them loans, and it ain't. What's wrong? What's taking so long? I know you want to make your mama one of them walking stars they ain't put down there. How your mama live? Make her her own walking star. Oh, and don't leave Louisiana. Don't quit like that, because you showed the picture of how you wanted it to look.